Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal fadl wal kamal, wassalatu wassalamu ala nabiyi al-mukhtar sayyidina Muhammad Abul Qasim, salawatu rabbi wassalamun ila yaumiddin wa ba'd. Alhamdulillah, ni mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Ndugu yangu, leo mpenzi mtazamaji, nipo walillahi alhamdu katika visiwa vya Unguja. Hapa nilipo nipo Kariakoo ya Kijangwani katika jengo la Posta ghorofa ya kwanza. Leo ndugu yangu niko na Ajwa. Unajua Ajwa ni nini? Tulia hapo hapo. Lakini leo ndugu yangu nitazungumza nawe na mgeni wangu kuhusiana na mada isemayo utukufu wa miji ya Makka pamoja na mji wa Madina. Siko peke yangu, niko na mgeni wangu ambaye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Hassan Khamisi Nasibu. Huyu ni naibu katibu wa taasisi ya Ajwa Haji pamoja na Umra. Ngoja kwanza nimkaribishe ili aweze kukusalimia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Sheikh Khamisi? Sheikh Hassan?
Alhamdulillah.
Mzima?
Alhamdulillah, nyie tu hapa studio.
Sisi alhamdulillah bukheri kabisa.
Inshallah khair.
Tumeingia katika visiwa vyenu, tumeingia katika arshi yenu. Tunapata utulivu, lakini pia na mtazamaji kuna kitu anataka kukipata kutokea kwako.
Inshallah tunakukaribisheni sana.
Amina, asante sana. Ewe mpenzi mtazamaji, unajua utukufu wa mji wa Makka, lakini pia unajua utukufu wa mji wa Madina. Nini Makka?
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu Muislamu pamoja na mtazamaji, Maka ni katika majina ya mji mtakatifu huu ambao unaokwenda kufanywa ibada tukufu ya hija ambayo ni nguzo ya tano katika Uislamu. Mji huu wa Maka una majina mengi. Maka watu wa tafsiri wanatafsiri maana nyingi, lakini miongoni mwa maana za Maka kwamba mahala pale ni kama ni kituo cha watu kufikia wakaweka makazi yao. Na watu walikuwa wakitoka sehemu mbalimbali kama mji wa Syria na sehemu nyingine kuja katika mji wa Maka pale wakipita wakifanya makazi kama ni kituo cha mapumziko kutokana na safari zao ndefu ambazo wamekwenda za kibiashara na safari nyingine katika harakati zao za kimaisha. Kwa hiyo Maka baadaye ikajulikanwa baada ya kugundulikanwa na kujulikanwa kihistoria, pale ni mahala patakatifu penye nyumba tukufu ya Al-Kaaba ambapo huko nyuma iliwahi kubomoka, zilipita gharika mbalimbali, kwa mfano ilipita maji, ilipita moto pale pakaungua jengo lile likabomoka, likawa liko chini, halijulikani. Lakini baada ya kuja Nabiullah Ibrahim alayhi salam na akaamrishwa alinyanyua lile jengo la Al-Kaaba, akalinyanyua, watu wakawa wanapajua pale ni mahala patakatifu na mahala pa kihistoria na mahala patukufu pa watu kufanya ibada, kwa sababu hata mitume waliopita pamoja na malaika na majini walikuwa wakifanya ibada pale kwa amri ya Allah. Kwa hiyo mji mtukufu wa Maka uko ndani ya nchi ambayo sasa hivi tunaita Saudi Arabia. Ni una majina mengi, mji wa Maka una majina mengi. Miongoni mwa majina hayo ni Maka, Baka, Baladul Aminu, Baitullahi, ili mradi una majina mengi. Watu wa historia wamesema kwamba mji wa Maka unaweza ukafika hata majina 50 kutokana na utukufu wake, na wenyewe wanasema kwamba kathratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Kitu jambo likiwa lina majina mengi linaonyesha utukufu wa hicho kitu kinachotajwa.
Asante sana mpenzi mtazamaji anayetazama ameanza kujua nini maana ya Maka. Na tukija kwenye dunia yetu ilivyokuwa, dunia ya kisasa tunayoishi nao, wale wataalamu wana sayansi wamegundua ya kuwa pale ndo kuna center of gravity, yani pale ndio katikati ya dunia.
Sawa sawa.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akajalia kwamba watu wanakutana pale, watu wote wanakutana, dunia nzima inakuwa iko pale, maanake dunia yote iko pale, kwa pale ndio katikati ya dunia.
Center.
Lakini pia nakumbuka hata Nabii Allah Adam alipotolewa kule alitelemshwa pale.
Historia zipo pamoja na kwamba sio mu'tamadu, lakini historia ambazo wanasema tunafuata istinas ndani yake tunaweza tukajizungumza kwamba ni historia. Wanasema hivyo kwamba Nabiullahi Adam alishushwa katika mji ule mtukufu wa wa Maka, na aliposhuka wanasema ni Jida, katika eneo la mji wa Jida, lakini ndo ile ile Maka. Ipo historia hiyo nazungumza.
Lakini je, anayetaka kutazama hivi sasa na kuijua Maka vizuri, ameshajua majina yake, lakini je, utukufu wake kama utukufu wake wa mji ule unapatikaniwa vipi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu mtu yoyote anaweza kuwa ana utukufu, lakini kwa nini mji wa Maka umekuwa mtukufu? Una kitu gani hasa?
Naam. Alhamdulillah kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia kwanza mji ule mtukufu ukawa ndio mji ambao Allah ameweka safari moja muhimu katika maisha ya mwanadamu. Hakuna safari tukufu na kubwa yenye fadhila na ubora kama safari ya kwenda katika mji mtukufu wa Maka kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa kwenda kutekeleza nguzo ya tano ya hija ya Uislamu. Na pale pamepata utukufu kwa sababu Allah mwenyewe amesema ndani ya Qur'an, wa idh ja'alna albaita mathabatan linnasi wa amna.
Allah.
Wakumbushe watu wako ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale tulipoijalia nyumba takatifu ya Maka kuwa ni sehemu ya watu kujivunia thawabu na kujikusanyia neema za fadhila mbalimbali katika mji ule.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mji ule umepata utukufu hasa kwa sababu ya kuwepo nyumba takatifu ya Al-Kaaba, ambapo Al-Kaaba ndo imekuwa sababu sisi tunatoka dunia nzima. Kama alivyosema ndugu mtangazaji, watu wanaotoka katika anahai alamia, pembe zote za dunia wanakuja pale kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo pana utukufu mkubwa kutokana na tendo kubwa la kuwepo nyumba ya Al-Kaaba, lakini pia na ibada tukufu ya hija, nguzo ya tano inatekelezwa pale.
Ndio.
Sasa we huwezi ukapata fadhila za mji mtukufu wa Maka kama hujaenda pale Maka. Lazima ufunge safari uelekee katika mji mtakatifu wa Maka kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija au ibada ya umra. Utapata neema ambazo kuna neema nyingi sana. Hata kama tutasema tuzungumze hatuwezi kufikia mahala popote, lakini neema ni kubwa sana. Kama utazisikia, nafikiri hata mwaka huu unaweza ukaandaa safari ya kuelekea katika mji mtakatifu wa Maka.
Allah. Lakini miongoni katika hizo neema mimi natamani nizijue na mtazamaji wetu naye pia aweze kuzichukua.
Ndio.
Neema kubwa katika ulimwengu ni Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manake Muhammad amezaliwa katika mji ule.
Ndio.
Je, nyumba ambayo Mtume amezaliwa katika mji ule ipo? Na vile vichochoro njia zake alizokuwa anapita?
Miongoni mwa neema kubwa katika mji ule wa Maka, mtu yoyote anayekwenda pale kwa ajili ya kufanya ibada ya hija, Mtume swalla sallam amesema, man haja falam yarfuth walam yafsuq raja min dhunubihi kayaumi waladatuhu ummuhu. Ukienda kufanya ibada ya hija katika mji wa Maka, umefanya vizuri kwa utaratibu unaotakiwa ulioelezwa na sheria ya Kiislamu, halafu ukapata viongozi mahiri wenye kuweza kuongoza katika ibada yako vizuri. Maana yake sio kila mtu anaweza kumuongoza tu mtu katika ibada ya hija. Ukipata viongozi wazuri wakakuongoza ibada yako vizuri, ukaifanya vizuri, Mtume swalla sallam amesema kwamba ukirejea unarejea huna dhambi, raja min dhunubi kayaumi waladatuhum, unarejea kama unakuwa kama siku uliozaliwa na mzee wako. Hii ni miongoni mwa neema. Lakini jingine ni kwamba mtu yoyote anapofanya ibada ya hija katika mji ule mtakatifu wa Maka vizuri, Mtume swalla sallam anasema wala hajjul mabruru laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija iliyopokelewa iliyofanywa vizuri, umepata watu wakakuongoza vizuri na ukaitekeleza vizuri ile ibada yako, Mtume swalla sallam anasema hija hiyo haina malipo isipokuwa malipo yake ni pepo. Hasa hata hicho unachosema kwamba nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo, ingawa kihistoria wenyewe wanakataa wale wa Saudia kwa sababu kila nchi na siasa zake na taratibu na nidhamu za utawala, lakini ipo historia inayosema kwamba kuna sehemu wamejenga maktaba. Wamejenga maktaba inaitwa Maktabatu Makkah al-Mukarram. Maktabatu Makkah al-Mukarrama. Maktaba ya Maka wamejenga pale. Wenyewe katika historia wanasema kwamba hapa sio mahala ilipokuwepo nyumba ya Mtume, lakini wataalamu wengi duniani wanasema pale ndipo hasa asili ilipokuwepo nyumba ambayo alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo neema za ibada ya hija za mji mtukufu wa Maka ziko nyingi, miongoni mwa hizo ni hizo, lakini kuna moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu duai duau yaumi Arafa, dua bora kuliko dua zote duniani zinazoombwa duniani na kila sehemu, dua bora yao kubwa yao yenye utukufu Yenye manufaa makubwa na yenye kujibiwa haraka, Allah anaipenda zaidi, ni dua inayosomwa inaombwa siku ya Arafa. Kwa yoyote atakayejaliwa kufika katika mji wa Maka, maana yake lazima akasimame Arafa. Tumesema alhaju Arafa, hija ni Arafa, lazima usimame Arafa. Kwa miongoni mwa neema hizo ni kupata neema hii ya dua kubwa tukufu ya siku ya Arafa. Huwezi ukaipata mpaka ufike katika mji mtakatifu huu wa Maka.
Mpenzi mtazamaji, katika maisha yoyote ambayo unapokwenda kwenye mji, ni lazima utakutana na wenyeji, ni lazima utakutana na wahusika wa lile eneo. Je, wahusika wa maeneo yale, tabia zao, akhlaqi zao zipoje?
Ndugu mtangazaji,
Kama wanavyowapokea wale watu wanapokwenda kufanya ibada ya haji au wageni wanapokuja, takrima yao ipoje yani?
Swala hili lina pande mbili.
Ndio.
Tunaweza tukazungumza watu wa Maka na watu wa Madina wana tofauti. Watu wa Maka ikramu zao, upendo wao ni mkubwa zaidi kuliko watu wa Maka. Watu wa Madina ikramu na upendo wao kwa watu uko juu zaidi kama ambavyo historia inavyozungumza kuliko watu wa Maka. Lakini pamoja na hivyo, katika mji wa Maka nao wanajitahidi sana kuweza kuwa na upendo mzuri na kuwapokea watu vizuri na kutaamali na watu vizuri. Wako baadhi ya watu wanatokezea katika mji ule pengine wenye akhlaki mbaya, wapo wanatokezea. Na wengi wao, kwa kuwa sisi tumeishi katika miji ile mitakatifu, tuna wenyeji kidogo, unaweza ukasema kwamba wengi ambao wenye tabia ambazo si nzuri, hasa hasa unaweza ukasema kwamba sio watu wa asili wa pale, ni wageni ambao wamekuja na akhlaki na tabia tofauti katika mji ule mtakatifu. Lakini takriban watu wake ni wazuri, ni watu ambao wenye heshima kubwa katika kupokea wageni na Waislamu kwa ujumla kwa ajili ya kuja kutekeleza ibada takatifu ya haji.
Ibada ya haji. Huo ni mji wa Makka. Na je, nikiswali rakaa mbili pale na nikaswali mimi kwetu Tanzania, fadhila zake na utukufu wake zinalingana?
Naam. Haiwezi kulingana kabisa kabisa.
Kwa nini inaweza kulingana wakati msikiti mbona ni mmoja?
Haiwezi kulingana kabisa kabisa, kwa sababu misikiti mitakatifu duniani wa kwanza na besti wao ni msikiti mtakatifu wa Maka. Allah amesema hivyo ndani ya Qur'ani, inna awwala baitin wudhi'a li, aya ndefu, inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Hii aya inaelezea utukufu na historia ya kujengwa Al-Kaaba, lakini miongoni mwa vitu vinavyozungumzwa katika aya hii ni kwamba nyumba ya kwanza kuwekwa katika ardhi hii kwa ajili ya wa viumbe na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya ibada ni nyumba ile ya Maka. Kwa hiyo kwa kuwa ni nyumba ya mwanzo na Allah ameitukuza, ameizungumza, ameita Baladul Amin, ameita Masjidil Haram, msikiti kuna majina mengi kabisa katika Qur'ani. Msikiti huu na nyumba hii imetajwa kwa utukufu wake. Kwa hiyo haiwezi kabisa kulingana na msikiti mwingine, na ndio maana imekuja hadithi hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba salatun fi masjidi hadha khairu min alfi salatin fi ma siwahu.
Allah.
Sala yoyote inayosaliwa katika msikiti mtakatifu wa Madina, Mtume anasema sala inayosaliwa katika msikiti wangu huu wa Madina, sala yoyote inayosaliwa katika msikiti wangu wa Madina ni bora kuliko sala 1000. Maana yake wewe ukiwa hapa Zanzibar msikiti wowote ukasali sala alosali raka mbili mtu katika msikiti wa Madina, wewe huko hata usali 1000 bado zile raka mbili za msikiti wa Madina ni tukufu na ni bora zaidi kuliko sala 1000 utakazosali katika msikiti wowote hapa. Mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba illa almasjid alharama, isipokuwa msikiti mtakatifu wa Maka. Fa inna salata fi masjidil harami khairun min mi'ati alfi salatin fi ma siwahu.
Allah. Allah.
Yani sala moja inayosaliwa katika msikiti mtakatifu wa Maka ni bora kuliko sala 100,000 katika msikiti mwingine wowote usiokuwa msikiti ule Msikiti wa Maka. Kwa hiyo sala inayosaliwa katika msikiti wa Maka taban ni sala bora. Ibada inayofanywa katika msikiti wa Maka ni ibada bora kuliko ibada yoyote inayofanywa katika msikiti mwingine. Kwa hiyo huwezi kupata neema hizi mpaka uende katika msikiti. Na wanasema wasemaji, wanasema kwa mtu, kwa mfano taasisi yetu tunakwenda pale tunakaa siku 17 kwa mfano. Siku 17 mpaka siku 18 tukiwa Maka. Malipo na faida unayoipata ukiwa pale katika msikiti wa Maka katika hizi siku 17 18, wanasema wale wataalamu wa hesabu kwamba ili ufikie kiwango cha thawabu na faida anayoipata kwa siku 17 18, wewe huku Tanzania mpaka uishi kuanzia miaka 4000 na kidogo.
Allah.
Miaka 4000 uishi ndo unaweza ukawa unakaribia, sio kufikia kiwango cha ibada ya mtu aliyoifanya pale siku 17 ambazo tunakaa pale katika mji wa Maka.
Ukapata. Ukakurubia kurubia.
Kwa hiyo taban, ukifika katika mji wa Maka ukafanya ibada pale, alhamdulillah, umepata neema kubwa miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazokuwa anatuneemesha kila siku.
La ilaha. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Mawaidha ya Kiislamu, ukiwa unapata ukweli wa matendo na uhakika wa mafundisho, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma, walillahi alhamdu. Huyu ni Sheikh Hassan Khamisi Nasibu, naibu katibu wa Ajwa Haji pamoja na Umra. Ametueleza kuhusiana na utukufu wa mji wa Makka. Lakini je, mimi hapa nina kiu ambayo imenikaa ya kujua utukufu pia wa Madina, kwa sababu nimesikia katika historia Mtume alihama kutoka Maka akaelekea Madina, na Madina hiyo ndio miongoni katika pointi umetuambia watu wake wana ukarimu wa hali ya juu sana.
Naam. Inaitwa Yathrib. Ulikuwa unaitwa Yathrib. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa mji wa Madina usiitwe Yathrib kwa sababu halikuwa jina zuri wakati wao, lilikuwa ni jina lenye maana mbaya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man qala bil madinati Yathriba falyastaghfirillaha thalatha marrat, atakaoita mji wa Madina Yathriba na amwombe msamaha mara tatu Mwenyezi Mungu, astaghfirullah astaghfirullah.
Allah. Allah.
Sasa Mtume kaja na majina mazuri mazuri, majina mazuri mazuri ikiwemo hiyo Madinatul Munawwara, Madinatun Tayyiba, ikiwa Darul Hijra, Madinatul Rasuli. Nao mji wa Madina una majina mengi, lakini ni miongoni mwa mji wenye neema nyingi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemimina neema nyingi kwa kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji ule.
Ne. Sallallahu alaihi wasallam. Neema hizo ni zipi za mji wa Madina?
Mji wa Madina, ndugu mtangazaji, una neema nyingi, lakini miongoni mwa neema zilizokuwepo katika mji wa Madina, kwanza tuchukue yale maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka Maka, aliigeukia Maka akaiambia, naondoka katika mji, naondoka kwako wewe Maka, lakini kama watu wangu wasingenitoa mimi nisingeondoka kwako. Naondoka kwa kuwa watu wangu wamenitoa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha nielekee nihame nielekee Madina. Lakini naondoka aliyakuwa najua wewe unapendeza katika ardhi bora na miji mitukufu na miji ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoipenda ni wewe katika mji wa Maka. Kama usingenitoa watu wangu nisingetoka. Alafu alipofika Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dua moja, akasema kwamba, akamwambia Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, nakuomba yale aliyoyaomba Nabii Ibrahim katika mji wa Maka, nakuomba uyaweke hapa, uyamimine hapa katika mji wa Madina mara mbili ya yale aliyoomba Nabiiullah Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Allah.
Nabii Ibrahim aliomba Mwenyezi Mungu ajalie mji ule uwe mji mwema, uwe mji wenye watu wazuri, au miminie matunda mbalimbali, awaruzuku watu wa mji ule matunda.
Ndio. Ndio.
Sasa Mtume swalla salam anasema anaomba Arabi kwenye mji wa Madina mara mbili ya yale aliyoyaomba Nabiiullah Ibrahim.
Allah.
Kwa utakuta mji wa Madina una neema nyingi. Yaani ukiwa Madina unaweza ukaishi pale wakati mwingine, kwa mfano sisi wanafunzi tulioishi pale, wakati mwingine unaweza ukakaa pale hata huna mahala maalum pa kula, lakini ukawa unakula kwa sababu vyakula ni vingi, watu wana takirima nyingi kabisa, wanawakirimu wageni asubuhi, mchana, jioni. Kuna sehemu tofauti watu wanagawa vyakula, unakula bure katika mji wa Madina. Hii ni miongoni mwa neema ambazo wakati mwingine Maka huzipati, unazipata katika mji mtakatifu wa Madina. Hata ukiangalia hata hizi tende za Ajwa, utakuta Madina Zinagaiwa sana kuliko Maka, ziko kwa wingi. Habari za tende mbalimbali. Nimeenda siku moja dukani nikaambiwa kwamba katika kuna aina za tende 36. Nilikuwa nikiwauliza wale watu wa dukani pale, naambia ziko aina za tende 36. Sasa utaona kwamba mji wa Madina una neema nyingi, tena wakati mwingine zinagaiwa bure kwa wingi kabisa kutokana na uzuri wa watu wa mji mtakatifu wa Madina. Hizi ni miongoni mwa neema, ziko nyingi lakini ni miongoni mwa neema zilizokuwepo katika mji mtukufu wa Madina.
Mwa neema za mji katika mji wa Madina. Wallahi namuona Sheikh Hassan bin Khamisi Nasibu moto umempanda kuhusiana na utamu wa Madina, na yeye vile alivyokuwa anakumbuka zile raha za Madina alipokuwa anazipata kama kwa namna hiyo ambayo yeye alivyokuwa anazipata.
Naam.
Na yawezekana mpenzi mtazamaji, nawe pia una hamu na kiu kubwa sana ya kupata kile ambacho wewe ulichopata ukiwa katika mji wa Madina. Mimi niseme kitu kimoja, ajuwa ni nini?
Ndugu mtangazaji, kwa faida lakini pia ya watazamaji pamoja na Waislamu kwa jumla, tuliwahi kusema katika vipindi vyetu vilivyopita, Ajwa ni jina la tende. Kuna tende katika tende za miji hii mitakatifu Maka na Madina inaitwa Ajwa. Hii tende ni tende nzuri na ni tende ambayo sisi maarufu tunaita tende ya dawa. Mtume sallam anasema man akala saba tamrati min ajwa al-Madina la yadhuru fi dhalika al-yawm sumun wala sihr.
Allah.
Yule ambaye atakayekula kokwa saba za tende ya ajwa ya mji wa Madina, basi siku ile akinywa sumu hadhuriki, wala akirogwa harogeki.
Allah.
Sasa ajwa ni jina la tende, lakini tumelichukua jina hili la ajwa tumeipa taasisi ya hija. Kwa hiyo ajwa kwetu sisi sasa tukisema kiistilahi, kiistilahi yetu sisi tutasema kwamba ajwa ni taasisi inayojihusisha na kusafirisha mahujaji kwa ajili ya ibada ya hija na ibada ya umra katika miji mitakatifu ya Maka na Madina kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, nguzo ya tano katika Uislamu.
Yenye
Kwa hiyo taasisi yetu ya Ajwa inajihusisha na kutoa taaluma ya hija kwa mtu anayekwenda na sisi na mtu asiyokwenda na sisi. Tunatoa mafunzo kwa sababu tuko vizuri na sisi tuna watu mahiri na mahodari zaidi katika kufundisha ile taaluma ya ibada ya hija kutokana na uzoefu kwamba tumeishi kule katika miji mitakatifu, lakini pia tuna uzoefu mkubwa wa kuwafundisha na kuwafanyisha ibada ya hija watu. Kwa hiyo tuna uzoefu mzuri. Kwa hiyo taasisi yetu inajishughulisha na kufundisha watu ibada ya hija, lakini pia na kusafirisha mahujaji kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija na umra katika mji mtakatifu wa Maka na Madina. Hii ndiyo Ajwa, na ndio maana tunawaita watu waje kwenye taasisi ya Ajwa kutokana na namna tulivyojipanga. Tumejipanga vizuri, tuko vizuri, na hasa sio hatuko watu wa kawaida kawaida, hasa kiutendaji. Maanake kusema ni kitu chengine na utendaji ni kitu chengine. Sisi tunawaambia Waislamu katika taasisi ya Ajwa tunajifaharisha zaidi na utendaji na kuwahudumia na kuwashughulikia na kuwasimamia zaidi mahujaji, tukahakikisha kwamba wanatekeleza vyema ibada zao kama vile sheria Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza katika utendaji wa ibada hii ya hija. Sisi ndo Ajwa.
Asante, nyie ndio ajwa.
Naam.
Walillahi alhamdu, mimi nimepata kikubwa miongoni katika kikubwa, si kingine isipokuwa nimepata kujua utukufu wa mji wa Makka, lakini pia nimepata kujua utukufu wa mji wa Madina. Na kuna jambo moja hapa limeniingia sana katika nafsi yangu, ewe ndugu yangu, na nimemuonea gere sana Sheikh Hassan Khamisi kwamba yeye alikuwa ameishi Madina, zile kokoa saba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika kokwa za tende za ajwa katika mji wa Madina, ukizila maana yake hata kurogwa urogwi, ye maana yake hata ukipiga chuma akifika. Hawa ndo ajwa. Hivi sasa nitamuomba Sheikh Hassan atuombee dua, aiombee dua nchi yetu ya Tanzania, lakini pia awaombee dua marais wetu, aombee dua masheikh zetu, ili Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuwatilia taufiki katika yale yote ambao wanafanya na maslahi katika nchi yetu, lakini pia na maslahi katika dini yetu. Tuombee dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Tunakuomba Mola wetu mtukufu wajalie viongozi wetu katika nchi yetu hii Jamhuri ya Tanzania, marais wetu wote wawili, Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Mwinyi. Mwenyezi Mungu wape afya na uzima na uwezo, wazidi kuwa waadilifu na waweze kutusimamia kama walivyotusimamia katika haki, tuweze kuendelea. Lakini tunakuomba Allah mtukufu wape afya na uzima waweze kutusimamia mambo yetu kwa ujumla na kusimamia amani katika nchi yetu kama ambavyo wanavyoendelea kuisimamia vyema. Allah wape siha na afya wao na wale wote walioko chini yao na watendaji wao pamoja na sisi wananchi wao waweze kutuongoza vizuri.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Hakuna jambo kubwa isipokuwa kubwa ni kuifuatilia dini yako ili uweze kupata manufaa fi dunia wal akhirah. Ajuwah makao makuu yao wapo hapo Ilala, mtaa wa Msaada Gereji. Ni mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma, tukutane wakati mwingine insha Allah. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.